Bila habari. Mchumbi, mchumbi,
Okay, asante sana mke wangu. Asante sana.
Kuna kingine tena mume wangu unahitaji labda?
Hapana mke wangu, naomba uketi.
Ndio baby. Kwa kweli namshukuru Mungu kukupata mume wangu.
Kukupata wewe ni furaha maradufu mke wangu. Yaani I'm so excited. Nikuulize kitu mke wangu. Hivi wewe unatamani maisha yetu yaweje?
Swali zuri. Yaani kwanza hapo la kwanza nataka tuwe na jumba kubwa, nataka mithili ya ghorofa, alafu tuwe na swimming hizo, yaani iwe na swimming pool mbili. Kingine
Sasa okay, mke wangu, nisaidie notebook hapo.
okay.
mchumbi, mchumbi.
Hii hapa mume wangu.
Mke wangu uliniambia tuwe na jumba.
Nilisema nyumba kubwa mithili ya ghorofa.
Ah, okay. Okay, na swimming pool mbili.
Ndiyo.
Ah, hebu endelea.
Nataka pia tuwe na wafanyakazi wengi sana humu ndani, nataka nipachakarike, yani humu ndani watu ni kupita pita tu. Na kingine, kila wiki niwe naenda saluni, halafu nisikose kupocket money ya kila siku. Pia safari za Dubai na Uturuki hata maximum moja kila mwezi, na iPhone 15 Pro Max nataka niwe nayo, na gari nataka aina ya Range.
Kuna kingine labda?
Kingine kipo bila kusahau, nilikuwa nataka watoto wetu wasome international school.
Okay. Okay. Mke wangu, nimepiga hapa hesabu. Makadirio ya chini ni bilioni 1.9. Lakini kwa hali ya kawaida hizi hela sio nyingi.
Wow, kweli mume wangu. Jamani, kwa kweli sijakosa mchango
Just relax mke wangu. Naomba ukakae pale kwanza, tuendelee. Tulia, kakae kidogo. Sikiliza mke wangu. Haya maisha yanawezekana, kila kitu kinawezekana chini. Mke wangu, kulingana na vyote hapa nilivyoorodhesha, vinahitaji vitu vitatu tu ili maisha yetu kila kitu kitimie. Kitu cha kwanza, lazima tuwe na discipline. Kitu cha pili, lazima tuwe na commitment. Lakini kitu cha tatu, lazima tuwe na time, yani tuwe na muda wa kupanga mambo yetu. Kwa nini nimezungumzia discipline? Lazima tuwe na nidhamu ya pesa, halafu tuwe commitment, tufanye kazi kwa juhudi. Lakini jambo la tatu, tuwe na mipangilio ya muda. Sawa mke wangu? Kwa hiyo ninachotaka kusema, vitu vyote vitawezekana. Labda nikuulize swali.
na discipline na muda. Uko tayari?
Mimi niko tayari kwa kila kitu.
Mke wangu, serious, uko tayari?
Kwa kila kitu, kwa chochote.
Okay, sawa. Hamna shida. Okay, let's do it.
Mchumi, Mchumi.
Mume wangu huyo. Karibu sweetie. Dada. Sasa mzima ndani. Karibu.
Asante. Lakini mke wangu
Ah, okay, nilisahau kufahamisha. Huyu ni dada wa kazi. Nimetoka kijijini ili tuweze kuharakisha kazi, unaelewa tena.
mimi sijakuelewa vizuri. Huyu dada mbona hukuniambia sasa?
Ai, hapo ndo nilipojichanganya. Naomba tu nisamehe. Lakini dada nimemtoa kijijini ili aje hapa nyumbani kuweza kuharakisha kazi, unaelewa tena.
Na price yake shilingi ngapi kwa mwezi?
Ni 100,000 tu.
Mke wangu, hivi uko serious? Yaani 100,000 kwa mwezi.
Sasa mume wangu hapo hujaelewa nini? Ni 100,000 tu.
Sasa kama 100,000 kwa mwezi, wewe unachukulia kawaida. Manake kwa mwaka ni 1,200,000. Halafu huyu ni binadamu, wewe naye anaumwa, anatakiwa ale. Ukijumlisha pale ni 2,000,000. Sasa 2,000,000 sio hela ndogo.
Mume wangu umefikiri kwenye mahesabu hayo? Mbona mimi nilichukulia ni hela simu?
Sasa unachukulia simple na tuna mipango mikubwa. Ndio maana pale kwenye pointi yangu ya pili nisema kuna commitment. Ujue lazima sisi tuwajibike. Sasa watu wawili, wewe tupo wawili, mimi na wewe, unaongeza mtu watatu ambaye sijui kama hata na umuhimu wowote. This is not fair.
Nisamehe mume wangu. Lakini mimi hata sikufikiria vitu kama hivyo. Ila kama nimekosea kutokufahamisha hilo, naomba unisamehe. Sitarudia tena.
Mke wangu, next time don't do it. Sawa eh? Ah, niletee maji.
Sawa mume wangu. Sawa. Kwa hiyo nikuletee na juisi.
Unasema?
Basi.
Acha ujinga.
Mume wangu, kuna kitu kizuri ambacho nimekuandalia, kwa naomba ukaribie ndani.
Ah, okay.
Sasa dada, kama nilivyokuambia naenda kwa shangazi. Ah, okay, sawa. Sasa ukienda huko naomba uangalie, alafu kuna kitu kidogo nimekuachia pale kitandani kwako. Asante dada. Sawa, ila wewe kurudi, sawa eh? Sawa, wape hai.
Ah, sawa.
Mume wangu, kama nilivyokuambia nimekuandalia surprise.
Mke wangu, kwa hiki ndio chakula ulicho.
Abe. Eh. Sasa nimekwambia leo nimekuandalia surprise.
Hebu niambie kwanza. Huyu kuku ulinunua, sio?
Ndio.
Hebu niambie ulinunua shilingi ngapi?
Ni 20,000 tu.
Ulinunua Matunda kwenye huo mfumo wa shilingi
Matunda hata sijatumia 15.
ngapi? Mke wangu, matunda, kuku 15,000. Vipi kuhusu viazi?
Viazi hata sijatumia bei ghali, 10,000 tu.
10,000. Kuona maanisha hivi vyote umetumia shilingi 45,000. Mke wangu, mchana tu unatumia shilingi 45,000.
Mume wangu, kwani hapo kuna shida?
Kwa hiyo mke wangu ulikuwa na hamu sana ya nyama, kula nyama, sio?
Mume wangu, yaani nimetumia bei, hata sijatumia bei ghali sana. 45,000 tu jamani, mume wangu, tumia ile kuzoee.
Sikiliza mke wangu, you are talking nonsense and rubbish. Nisikilize vizuri, alafu unahitaji iPhone. iPhone kwa mambo ya kijinga utapata iPhone ya wapi? Na kwenye kitabu chako tulichokiandika pale kitabu, nilizingatia sana, nikaandika kwa umakini. Kumbuka pale kwenye iPhone tunaitoa iPhone. No iPhone.
Kwa nini sasa mume wangu?
No iPhone. Kwa sababu ni matumizi ya kipumbavu. Unaleta matumizi ya kipumbavu.
Sasa mume wangu, hapa tunatumia wote, sio mimi peke yangu. Kweli 45,000 ndio nataka kutoa mali kweli?
Wewe mwanamke kimya. Tena unyamaze kimya, kwa sababu mimi nilikuuliza kabisa. Nikamwambia mke wangu vitu vya kuzingatia. Lazima kwanza uwe na discipline ya pesa. Uwe na commitment na muda. Mke wangu mimi nakushangaa sana. Hata kuna dagaa kauzu shilingi 2,000 umeshindwa kununua, unanunua vitu vya hovyo kabisa. Haya maana ni matumizi mabovu kabisa. Mimi sijawahi kuona. Nakumbuka iPhone sitanunua.
Sasa hasira za nini lakini? Basi mambo tu ya kuongea, kwa kuanza kunifukia na kunyoshea mikono kama hivi. Tunamaliza tu.
Sasa mke wangu, nikupe tu shule ya bure. Yaani hakuna utofauti wa kuku wala dagaa. Wala hakuna utofauti umejaza matunda hapa kibao. Ni kitu kimoja tu, vitamins, ni kitu kingine upate calcium, upate protein. Protein zinapatikana mpaka kwenye maharage. Kwa kulikuwa hakuna haja ya kununua. Ungeenda pale ungenunua maharage au ungenunua dagaa kwa shilingi 2,000, bei ya kawaida kabisa. Tungeokoa hela kwa sababu tuna shida. Sawa mke wangu?
Sawa.
Zingatia hiyo mke wangu. Nakula kwa kukutia moyo.
Husband. Hello. Husband. Mume wangu. Mume wangu. Nilikuwa nimekuja kukuaga, nataka niende saluni.
Okay mke wangu. Mke wangu Janet,
Abe mume wangu basi.
umeniambia unaenda saruni. Hebu niambie saruni, yani matumizi ya saruni, makeup ni shilingi ngapi mke wangu?
Mume wangu, nilijua tu swali kama hilo lazima litanifuata, maana mara zote umeshazoea kuniuliza maswali kama hayo. Nimechukua tu 300,000.
Janet, Janet mke wangu. Mke wangu nisikilize.
Yaani humu ndani sasa kumeshakucha.
Sikiliza mke wangu Janet. Pesa zinahitaji nidhamu. Sawa eh? Wewe jifikirie, yani kwa akili yako ya kawaida. Wewe unasuka nywele 300,000 tu. Maisha ni discipline. Na siku ile mimi nilikwambia tufanye hivi, nisikilize mke wangu kwa umakini zaidi. Bati ya mita 1 geji 30 ni 13,500. Ya geji 28 ni 16,500 mpaka 17,500. Sawa? Kwa hiyo ukichukua ile 17,500 ukigawanya kwa 300,000 unapata bati 16. Umenielewa mke wangu? Au labda OPC ya cement ya 42.5 neutron ni 16,500. Ukigawanya 16,500 kwa 300,000 unaweza ukapata 16 cement. Hiyo ni bei elekezi ambayo ukichukua 16,500 ukigawanya kwa hiyo 300,000 yako unapata mifuko ya sementi 18. Hapo hujaanza msingi. Sasa kwa wewe ulivyo bogus, Msingi wenyewe wa nyumba unaujengea kichwani. Huo ni upuuzi.
Jamani. Mume wangu, hichi kichwa kitakuwa hakina akili ukiendelea kutuminya minya hivi.
Nafikiri umenielewa. Sasa chukua 280,000 rudisha kwenye kabati. Halafu hiyo 20,000 ndo kasukie nywele. Nadhani umenielewa. Halafu bado sijamaliza. Uliniambia unataka iPhone macho matatu, alafu tukaifuta hiyo. Alafu sasa hizo uliniambia range. Sasa hapo kwa sababu ya ujinga na ustupid nafuta range. Sinunui range.
Sasa mume wangu, mambo ya renji yanahusiana nini jamani na saluni?
Nimekwambia hivi, nidhamu ya pesa izingatiwe. Nafikiri umenielewa. Na safari nimesahau safari ya Uturuki tunakata nayo hapa.
Sasa na wewe unaikataje jamani? Ah, uchumi mwingine bwana usio.
Tulishasema
Mwanaume wangu ni hata hujui. Yaani wewe aisee mpaka unaniboa. Yaani mpaka uchumi mpaka unajua habari za cement. Hi.
sio huko mama. Karudishe hela. Na ukirudi na kusearch.
Mchumi, mchumi,
Niambie shoga yangu.
Shoga yangu, hata afadhali simu umepokea haraka haraka. Maana mimi limenikaa hapa, yaani limenikaa hapa, nimeshindwa kabisa kulivumilia shoga yangu. Hivi mimi wenzangu wakati wanaolewa wanapata wanaume, mimi nilikuwa wapi? He? Shoga yangu, hicho ulichokuwa unanishauri ni cha kweli. Mimi nimepata bonge la gumegume, sio mume. Yaani bajeti ya kwenda kusuka, eh? Wigi tu la 300,000, kiwigi cha 300,000, eti kanirudishe eti nikasuke nywele za 20,000. Seriously?
Lakini si nilikwambia.
Hebu shoga yangu, naomba tu nishauri. Mimi mwanaume nimemchoka kwa jinsi vitu ambavyo anaweza kunifanyia. Ana uchumi umemkaa hapa huyu kaka. Yaani nikikupa mwanaume hata nusu saa humuwezi, shoga yangu humuwezi.
Kwa sasa hivi unaenda saluni.
Mimi hapata sielewi. Umenishauri vingi sana shoga yangu. Ila kwa sasa hivi ngoja tu kwanza niende hapo saloni.
Bora hata uende huko ukapotezee mawazo. Maana huyu mwanaume shoga yangu atakuwa kwa mawazo. Bora hata uachane naye.
Shoga yangu, hasa ile swala la kuachana naye, watu usijali. Mimi nikirudi tu namwashia moto wa kifuu. Hasa ndo atanijua mimi ni nani. Kuhusu hilo swala la kuachana tu, hata usijali shoga yangu. Ngoja kwanza niende afu tutaongea baadaye.
Haya kipenzi, baadaye.
Aya, kwa heri. Aya mamangu.
Yaani leo bosi atanitambua kweli. Sasa nitafute nguo za kuvaa.
mchumi, mchumi,
Oh, shemeji. Shemeji. Sawa, sasa shemeji. Tukae pale shemeji. Sikia shemeji. Tukae pale. Tukae pale shemeji. Sawa. Niepushe kwa hiki kikombe. Utashinda kweli hapa. Shemeji, karibu sana.
Asante shemeji.
Ila rafiki yako katoka.
Katoka?
Ndio.
Ah, shemeji. Kweli?
Lakini be free shemeji, uwe huru. Sawa eh? Shemeji.
Shemeji. Bora mke wako Mwindani, si unaona mimi ndule. Unamwonaje anifikia hata kidogo?
Kwa hiyo shemeji, kwa wewe kakwambia nataka kuniacha kabisa.
Ndio.
Sasa
Maana umtimizie haja zake.
haja gani?
Shemegi, kwani na wewe hujui bana?
Shemeji. Shemeji. Shemeji nini?
Mume wangu. Laila.
No, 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 mke wangu.
Kwa nini umeamua kunifanyia kitu kama hichi? Kwani mimi kosa langu ni nini lakini mume wangu? Okay, sawa sawa. Ila kwa nini mimi lakini mume wangu? Why? Nataka kujua shida ni nini?
Mke wangu tuelewa. Mke wangu sikiliza. Huyu mwanamke ni shetani.
Stop. Na ila naongea na wewe, nasema ondoka nyumbani kwangu. Dakika hii.
Mke wangu. Najua kuna situation sio nzuri. Lakini unanielewa mimi. I'm very strict. Na unajua ninachokifanya. Unajua tunakuwa na watu ambao hawana discipline. Yaani kabisa anatoka huko alikotoka anakuja hapa anafanyia vitu vya ajabu. Maana kuna methali moja inasema kuku wafananao ndio wanaoruka pamoja. Sasa sijui kama kuku mnafanana au inakuwaje. Mke wangu, I'm very sorry.
Na kawaida hautaniona nikiwa na marafiki wa ajabu ajabu kama hao, wala sitakuwa tena na uharibifu wa ushauri wangu. Na unanifaa katika maisha yangu. Kweli Mwenyezi Mungu alinipa chaguo sahihi, ila yote ya yote, sijui ni upungufu wa fikra au ni ujana ndio ulikuwa unanipeleka vibaya.
My. Wow. This is my wife now. Welcome to my world of discipline. Hebu niambie, tuliishia wapi?
Love.
Nini mke wangu? Leo nipikie ugali, mlenda na samaki wa kumwagia. Bei yake unajua itakuwa shilingi ngapi?
Kweli mali bila daftari huisha bila habari.
7,200. Okay.
Mchumi, mchumi.